Habari kubwa Alhamisi hii ni kutangazwa majina ya wagombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika majimbo mbalimbali. Miongoni mwa waliotajwa ni watu ambao wamekuwepo katika tasnia ya muziki kwa muda mrefu, ambao ni Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA pamoja na Hamisi Taletale aka Babu Tale. Kupitia Instagram, Mwana FA ambaye ameteuliwa kuwakilisha CCM katika jimbo la Muheza ameposti picha akiwa amevalia kaunda suti nzuri kabisa, hii imemkaa vyema, na kuandika, Mungu ni mwema sana, leo ni miongoni mwa zile siku chache cha maneno mimi nimeishiwa na sina la kusema. Alama nyingine kuhusu ukubwa wa Mungu. Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu katika zile kura za mwanzo za maoni Mwana FA alikuwa mshindi wa pili. Mshindi wa kwanza alikuwa ni Adadi Rajabu, lakini katika uteuzi huu uliofanywa na halmashauri kuu ya CCM, Mwana FA ndio amechukuliwa hapo. Kwa hiyo anawakilisha Muheza kuwania ubunge katika uchaguzi huu wa 2020. Watu wengi sana wamempongeza hapa chini, wakiwemo wasanii mbalimbali. Ommy Dimpoz amemwambia sisi chawa wa mbunge tuna comment wapi, akaweka emoji za kuchekesha. JD ameandika amen, kila laheri. Namuona Joh Makini amesema falsafa Mawasama, Mungu ni mwema baba, super duper proud wallahi. Mwana FA guji wetu. Majani amemwambia God is great, a new journey has started. Official Lina ameweka tu kushukuru. Lil Ommy amemwambia falsafa go bro. Mpoki amemwambia sina shaka na wewe binamu. Nandi amemwambia hongera sana. Mario amemwambia big bro. Nimeona Ali Happy hapa amemwambia hongera sana shemeji. Lodais amemwambia sensei. Kasim Mganga hongera mpwa Muheza kwenye ramani. Amin amemwambia dua zangu kubwa kwako, maana najua mtetezi mzuri sana wewe kwenye kazi yetu. Flaviana Matata amemwambia Godspeed, na wengine wengi, na wengine of course wametumia peji zao kumpongeza katika peji zao kumpongeza Mwana FA kwa uteuzi huu, ambapo sasa atawania kiti cha ubunge katika jimbo la Muheza katika uchaguzi huu ambao utafanyika Oktoba mwaka huu. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.